Karibu MTUNGINI kupitia hapa Open Online Media. Leo tunakuletea habari kutoka kanda ya kati, kitaifa na pande zote za dunia. Hii ni safari ya habari, uchambuzi na maarifa. Mimi ni Erastus Andrew. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa George Simbachawene ameweka wazi maelekezo aliyoyapokea kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yanayolenga kufanya mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi ili kuboresha utendaji kazi wake na kurejesha mahusiano mazuri kati ya jeshi hilo na wananchi. Mheshimiwa Simbachawene amesema mabadiliko hayo yanalenga kubadili jeshi la polisi kutoka katika mfumo unaojitegemea zaidi huku likizingatia urekebishaji wa sheria taratibu katika masuala ya ukamataji wa watuhumiwa wa makosa mbalimbali. Waziri Simbachawene alieleza kuwa lengo kuu la mabadiliko hayo ni kuimarisha ulinzi wa haki za binadamu na kuongeza uwajibikaji katika imani ya wananchi kwa jeshi la polisi.
Mkakati wetu sasa kwa kweli ni kuendelea. Mimi nimesema lazima tufanye transformation, lazima tufanye mabadiliko makubwa. Kwanza mabadiliko ya kimfumo, lakini pili mabadiliko ya kiutashi. Kwa mfano training zetu za jeshi la polisi lazima tuziangalie kwamba hivi tuna train watu wanapokwenda kule kwa wananchi, tunawatrain waende wakapambane na wananchi au tunawatrain waende wakawalinde wananchi? Wenzetu wale wa Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametoa mawazo mazuri sana, na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tuyasimamie yale mawazo, na mimi ninaendelea kuchukua kutoka kule, tuendelee tujaribu kufanya. Nitakaporudi kutoka kwenye mwaka mpya nitataka tukae kwa ujumla, tukae tuangalie mfumo ile haki jinai na mawazo yale ya tume yapi tunaweza tuka incorporate. Kwa mfano wanasema haki jinai wale wazee wameleta wameandika andiko zuri sana, wanasema ni vema sasa tusiwe na police force, wanasema tuwe na police service. Unajua ikiwa force ujeshi unakuwa mwingi, Ehe, nguvu inatumika.
Nguvu inatumika zaidi.
Tunataka police service ili iwe ni huduma ya kipolisi ya kulinda raia na mali zao, lakini ni huduma ni huduma, wanatoa huduma. Sasa force itakuja pale ambapo kwa mujibu wa sheria itakuwa inatakiwa kutumika. Kimsingi na yenyewe inaweza kusaidia ili tujue, pamoja na training. Tukilizungumza tu ili kwamba ni service, tutaangalia training, tutaangalia mambo mengi sana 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 katika hilo.
Mbunge wa jimbo la Mtumba na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ameahidi kuendelea kutoa huduma bure za magonjwa mbalimbali kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma ikiwa ni jitihada za kuwasaidia wale wasiojiweza kugharamikia matibabu. Mavunde ameyasema hayo leo Disemba 26, 2025 wakati akizungumza na wananchi waliojitokeza kupata huduma ya matibabu ya macho bure kwa shule ya msingi Daru Muslim kuanzia jana Disemba 25, 2025. Katika mazungumzo hayo, Mavunde amesema kwa kushirikiana na wadau mbalimbali mapema mwakani atahakikisha analeta huduma za magonjwa ya koo, masikio pamoja na pua.
Pamoja na wadau wote wakiwemo Yas ambao wamefanikisha kambi hii ya macho bure hapa Dodoma leo. Leo ni siku yetu ya pili, tumeanza jana, lakini nafurahi leo mwitikio wa watu ni mkubwa sana. Imani yangu ni kwamba wananchi wengi mtapata huduma, na mimi kama kiongozi wenu nitajitahidi sana kuendelea kuwatafuta wadau mbalimbali ili niwapunguzie gharama kubwa za matibabu na niwe nimewatua mzigo wa wananchi wangu. Najua hii ni changamoto kubwa, kwa hiyo nitajitahidi kuendelea kufanya hivyo. Hii tumeanza mwaka huu mara ya kwanza baada ya miaka 11 iliyopita tulikuwa pamoja hapa, lakini mwakani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, katikati hapo pia nitawaleta madaktari wengine kwa ajili ya magonjwa ya koo, masikio pamoja na pua ambao na wenyewe watakuwepo hapa, lakini pia naendelea kutafuta fursa zingine kuleta madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali. Mimi kazi yangu kwenu itakuwa ni kuona kwa wale wananchi ambao hawawezi kufikia huduma kwa urahisi, kama mbunge niwe daraja kati ya ninyi na afya zenu.
Katika habari za biashara, chama kikuu cha ushirika cha Songea Namtumbo SONAMCU mkoa wa Ruvuma kimetoa tani 10 za mbegu za mbaazi kwa wakulima wa halmashauri ya Namtumbo, hatua inayolenga kuongeza uzalishaji wa mazao ya biashara Na kuimarisha uchumi wa wakulima katika msimu ujao wa kilimo. Hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitaka kila chama kikuu cha ushirika nchini kuhakikisha faida inayopatikana inawagusa moja kwa moja wanachama. Mbaazi zimeendelea kuwa zao lenye soko la uhakika ndani na nje ya nchi, hususan katika soko la India na Mashariki ya Kati, jambo linaloifanya hatua hiyo kuwa na mvuto wa kibiashara kwa wakulima wanaotegemea mazao ya biashara kupata kipato.
Hii tupo katika kuhakikisha tunainua na kuboresha maendeleo ya wakazi wa Namtumbo. Hii ni kama kwetu sehemu ya ajira tumeisambaza katika wilaya ya Namtumbo kuwaletea mazao yenye masoko
ambazo sisi wakulima zitaenda kutunufaisha, kwa sababu awali tulikuwa tunatumia mbegu za kienyeji za zamani ambazo uzalishaji wake ulikuwa hauna ubora, na pili zilikuwa na mchanganyiko wa rangi mbalimbali. Kwa hiyo upatikanaji wa mbegu hizi bora zitaongeza tija ya uzalishaji maradufu kuliko uzalishaji wa nyuma.
Nafikiri wakulima zaidi ya 2000 watafikiwa kwa sababu mimi namiliki skimu 18, I mean na zurula wilaya nzima, kila kanda nipo. Ina maana kila nakopeleka, kwa mfano na kanda Lusewa, Amani, Ligela. Kwa hiyo na imani kila mkulima ataipata na atalima na atazalisha vizuri zaidi.
Katika habari za kimataifa, baada ya takribani miaka 6 ya mvutano wa kisiasa, vita ya muda mrefu na misururu ya mabadiliko ya uongozi, Somalia hatimaye imechukua hatua ya kihistoria kuelekea demokrasia ya moja kwa moja. Taifa hilo ambalo limepitia vipindi virefu vya utawala wa kijeshi, vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanzia miaka ya 90 na changamoto sugu za kiusalama zinazochochewa na wanamgambo wa Al-Shabaab, limekuwa likitegemea mfumo wa uwakilishi wa koo katika chaguzi zake kwa miongo mingi. Mfumo huo mara nyingi ulikosolewa kwa kukosa uwazi, kunufaisha wasomi wachache na kudhoofisha ushiriki wa raia wa kawaida katika maamuzi ya kitaifa. Lakini Alhamis hii sura mpya imeandikwa kwa mara ya kwanza baada raia wa Somalia walijitokeza kwa wingi chini ya ulinzi mkali kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kupiga kura moja kwa moja. Tukio hilo limeonwa kama hatua kubwa ya kurejesha sauti ya wananchi katika mchakato wa kisiasa na kulipa taifa hilo taswira mpya ya matumaini licha ya changamoto zinazoliandama. Hata hivyo, uchaguzi huo haukukosa dosari. Baadhi ya vyama vya upinzani viliarifiwa kuhususia mchakato huo vikilalamika kutokuwepo kwa mazingira sawa ya kisiasa, ukosoaji ambao umefufua mijadala. Wachambuzi wanasema kuwa licha ya upinzani huo, tukio la Alhamis ni ishara kwamba Somalia inaanza kutembea kwenye njia ndefu ya kujenga taasisi imara, kuongoza uwajibikaji wa viongozi wa mitaa na hatimaye kufikia uchaguzi wa kitaifa wa moja kwa moja katika siku zijazo. Kwa sasa macho yote ya jumuiya ya kimataifa, wanadiplomasia na wachambuzi wa Afrika yako Mogadishu, wakisubiri kuona hatua hii mpya itakayokuwa nguzo ya uthabiti wa kisiasa au mwanzo wa mjadala mpana wa mageuzi zaidi. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari kutoka hapa Open Online Media, na kwa hayo tunafunga duru ya MTUNGINI kwa siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook na YouTube, bila kusahau kutusikiliza kupitia tovuti openmedia.co.tz. Mimi ni Erastus Andrew.